Angel! Angel!
Abe! Abe bosi.
Huyu ndio mtu ambaye umeniletea kwamba ni mfanyakazi, mfanisi mzuri wa kazi, mfanyakazi mzuri ndio huyo nilikuagiza uniletee mtu kama huyo.
Ah, bosi aliniambia kuwa anaumwa, anajihisi homa.
Hii ni mara ya pili nakuta umelala. Hivi umekuja kufanya kazi au umekuja kulala? Sasa sawa, kama anaumwa sangikaa huko huko. Mimi nimetaka wagonjwa. Haya, anaumwa, umeniambia kama anaumwa. Ndio ukiniambia nimpeleka hospitali. Au aende hospitali. Uliniambia wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na maisha yangu. Amjui hizi pesa mimi nimezitoa wapi? Amjui hii nyumba nimejengaje mimi? Au nyinyi mnachukua hizi tu, mnachukulia hizi tu. Sasa basi, hii ikijirudia tena, maana hii ni mara ya pili na getini nimemkuta bilala pala koroma kabisa. Sasa nikimkuta tena wewe na huyu mwenzako Kinyang'ula na wafukuza kazi. Shenzi wewe. Wewe unajitambua wewe? Sura paka juu. Halo.
Nenda kakae kule mlangoni.
Bwana niache kwanza mimi ninyoshe mgongo, nimetoka kijijini nimechoka bwana. Wewe vipi bwana?
Nenda, unajua hivi huyo bosi ni mkali.
Una maneno mengi bwana. Ile laptop ina kila kitu. Mimi najua ina kila kitu mpaka vile ulivyoiba ina kila kitu, mchongo umekamilika. Na pia ile hati umeichukua jana usiku, si ndio? Huyo mteja umemcheki?
Nimemcheki na hivi ninavyokuambia anakuja.
Sasa umemwambia bei milioni 20, mjengo wenyewe unauona mzee.
Ana shida yule. Yaani nimemwambia.
Ana shida.
Ana shida.
Ana shida kabisa.
Ndio.
Sio tena bosi huko arudi huko, unajua bosi kasafiri na mtu na mabosi wenyewe sio watu wa kutabirika, wanaweza akarudi tu emergency alafu akakuta mjengo wake ile bado ndo tunaingia kwenye harakati. Cha msingi ni kwamba huyo bwana hawai, tuuze tuondoke, bosi akirudi kitu kimeisha.
Usijali. Yaani kakaangu wewe ndio maana nakukubali. Mzee wa mipango. Yaani nakukubali sana. Sema ngoja niendelee na usafi, si unajua?
Utazeeka mapema, sura yenyewe ndio hiyo. Imeisha hapa. Hapa mpunga wangu naula kiulaini. Alafu sister mwenyewe namtapeli hapa, namtia kibao na tapeli naondoka.
Lena na roho mbaya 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 mbaya, sijapata kuona. Lena na roho mbaya sana. Sana naongea kaka. Naona umekuja tu. Kwa wote tajiri. Wanasema ukiweka unuki.
Bwana mimi nimetumiwa address kwamba hii nyumba inauzwa. Sasa mimi ndo mteja nataka kuja kununua hii nyumba.
Nyumba hii. Wewe umeambiwa hii nyumba inauzwa.
Inauzwa.
Na wewe unataka kuja kununua hii nyumba.
Hii jana hakika kabisa, si unaona?
Ni yenyewe. Kwa hiyo umetumia address kwamba hii nyumba inauzwa.
Inauzwa.
Na nani kuuza nyumba ni nani?
Angel ananiuzia ndio alinitumia hii address.
Yeye ndio dalali mwenye nyumba.
Ah, sielewi hapa sasa. Ah, nyinyi mnanichanganya tu.
Bosi. Eti nimepata habari nyumba yako inauzwa. Nipo na huyo kijana hapa, nani huyo tajiri anayenunua hiyo nyumba. Sasa amesema ndo akatumia address na ni nyumba ndo hii hii. Unakuja sasa hivi eh? Basi haina shida.
Habari ya saizi bosi. Salama.
Bosi, kama jinsi nilikupigia simu nikakwambia kwamba kuna mtu anataka kununua nyumba yako na nyumba yako inauzwa. Mwenyewe ananunua nyumba yako.
Una uhakika kabisa na kinachoongelewa hapa?
Ya, tuna uhakika kwa sababu hata hiyo address nimetumiwa ni hii hapa.
Sawa, nifuateni.
Sasa labda nikwambie kitu wewe bana. Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hii nyumba yangu baba haiuzwi. Si unanielewa? Hivi kwa akili zako timamu nyumba kama hii unaweza ukauza wewe? Shenzi sana wewe.
Nimetumiwa address hapa kwamba hii nyumba inauzwa. Sasa sielewi kinachoendelea.
Utaelewa sasa. Utaelewa nakwambia.
Wewe, mbona mapicha picha hapo sielewi vipi?
Bana wewe, emkelele wewe. Emtulia hapa. Wewe ndiye. Nilikuamini sana. Nikakujali sana. Sasa sikiliza. Wewe mshenzi wewe. Nyumba toka lini akakuzia mfanyakazi wa ndani? Jinga tu. Shenzi kabisa. Sasa I say, Angel, nilikuamini sana. Nikakupa kila kitu, mamlaka yote ya humu ndani nikakuachia wewe. Lakini ulichonifanyia wewe, hichi ulichokifanya hichi, unataka kuiuza nyumba yangu mimi? Una akili timamu wewe? Umelogwa wewe? Na wewe shenzi wewe. I say, umemsikiliza huyu kinyangula huyu? Usimpa tu paka tu. Shenzi wewe. Unamsikiliza huyu? Sasa unarudi kijijini na uwezo wa kukuripoti polisi, lakini najua wewe maisha yako yatakuwa ya tabu, unga unga mwana utafia huko huko. Mshenzi wewe. Sasa huruma yangu mimi. Mama, uchukui chochote kile ndani huko. Unaondoka hivyo hivyo kama ulivyokuja. Yaani hivi sasa hivi unaondoka hapa. Sikutaki kwenye nyumba yangu na mshenzi mwenzako. Unaondoka hapa. Wewe una akili kweli wewe? Wewe unataka kuuza nyumba yangu mimi? Mshahara nakupa. Kila kitu ndani nakupa. Nakuuliza Angel, kuna tatizo gani? Ah baba, hapa tata. Alafu unanifanyia ujinga. Tapeli wewe. Si ndio? Ha! Wewe uko unafanya haya yote ili umuite huyu nyangaunga huyu ili muiuze nyumba yangu, si ndio? Sasa sikia. Ondoka. Ondoka nakwambia. Wewe hebu rudi hapa. Sikiliza. Kompyuta yangu miaka.
Sijui.
Unasemaje?
Yuko chumbani kwangu uvunguni.
Nashukuru mama. Haya, timua. Ondoka bana wewe. Bosi nini? Unanijua mimi wewe? Wewe toka bana. Na wewe baba, hebu ondoka. Ondoka bana wewe. Ah, wewe kwanza una hela ya kununua nyumba wewe, umevaa nani kabashingo, una hela wewe. Wewe una hela wewe. Una hela wewe. Mbwa wewe. Chacha Maginga, utakaa pale getini, utakuwa unaendelea na shughuli kama kawaida.
Naam.
Na wewe baba utaendelea kumwagilizia maua. Sawa?
Sawa boss.
Nitamtafuta mdada wa kazi mwingine, tutakuwa tunaendelea kupiga kazi, maisha mengine yaendelee na kazi iendelee. Sawa?
Sawa boss.
Endeleeni na kazi. Mimi nitafuta mdada wa kazi hapa, tutakuwa tunatupikia chakula hapa, tunaendelea kula.
Asante boss.
Mshenzi wewe. Endeleeni na kazi.
Sawa boss. Mungu ni mwema, najua kabisa lazima wabaya siku moja waje wafichuke, na hiyo ndo kanuni ya Mungu. Siku zote kila mmoja lazima apate haki yake hapa hapa duniani. Asante, asante Mungu.